Message zilikuwa zinakuja nyakati ambazo ilikuwa inadaiwa kuwa kulikuwa kuna conflict kubwa sana between watu wa Dar es Salaam na watu wa mikoani, na hasa hasa ilikuwa inahusishwa watu wa Arusha, sio Mbeya wala Mwanza.
Yeah.
Maana watu wa Mbeya naona walikuwa ni watu favorite sana kwa watu wa Dar es Salaam, maana kina Sugu na Adili, si ndio? Eh?
Yeah.
Wao walikuwa kidogo wako wanapendwa, lakini ilivyokuja competition kutoka watu wa kaskazini huko A-Town, ndio na hizi messages zikawa zinatokea sana, watu kujigamba na nini. So na katika maswali yetu hapa Twitter umeona, watu wengi sana walikuwa wanauliza hiyo.
Yeah.
So Kalapina, hebu tuambie what really happened between you guys na watu wa A-Town kwanza, yani kwamba was it because of hip hop, mijigambo ya hip hop, ama ilitengenezwa kwamba sasa tunatengeneza ili tufanye biashara, ama kuna kitu kilisababisha labda upendelewaji, uonevu na kitu chochote kile ambacho kilikuwepo katikati?
Yeah. Yeah. Actually ni si Arusha, ni baadhi ya artist ya, lakini unapozungumzia Arusha yenyewe ni sehemu ambayo sisi wenyewe tumeweka mizizi mikubwa sana. Back in the days tumeinfluence vijana wengi sana kufanya rap pale pale katika jiji la Arusha.
Of course, yeah. Yeah.
Na tumekuwa na mahusiano ya karibu na wasanii wengi sana wa Arusha na tulikuwa kama sisi tunawa motivate wale. Umeona, kwa sababu game yao ilikuwa ni pale pale town. Hawaja penetrate sana Dar es Salaam. Naweza kusema kikosi sasa sisi kama ilikuwa daraja ambao tuliwatengenezea cuts wengi wa A Town kuweza kupenetrate Dar es Salaam. Kwa sababu hiyo albamu ndio tunaongelea Kufa Kupona ambao mimi nimezindua mwaka 2005.
Okay. Kufa Kupona, yeah.
Mwaka 2005 tulifanya launch na hiyo album Diamond Jubilee pale. Na naweza kusema katika show za hip hop ambazo watu wanakumbuka katika history ya hip hop kibongo bongo, huo uzinduzi wa Kufa Kupona album ni moja kati ya show kubwa sana za hip hop.
Yeah. Hii sasa ndio ilikuwa inamhusisha Arturo, si ndio?
Yeah, Arturo aliplay part kubwa sana.
Na Arturo ambaye alikuja alikuwa ni mtafiti.
Yeah.
Alafu na Wagosi wakaingia pale. And that one ilikuwa ndio show yenu ya kwanza kufanya live na live band.
Yeah, yeah, na tulifanya live na bendi kwa kibongo bongo, ilikuwa ni kitu kigeni.
Yeah.
Watu wengi waliona kitu cha ajabu.
Kitu kigeni. Yeah.
Inawezekana vipi ukafanya live? Kaambia ndo njoni muone.
Yeah.
Yeah, tukagonga kweli live na wasanii wa yeah.
Yeah. Hongera sana kwa ile actually, kwa sababu mlikuwa mnafanya kitu kikubwa.
Na wasanii wa Arusha wengi walikuwepo hapo.
Yeah.
Tunaongelea nako tunako hapo.
Yeah.
Umeona, still bado ndo wanataka kutoka, hawajatoka bado kivile. Tunaongelea hapo kina Joh Makini bado hawajatoka, waliperform watu wote hawa.
Yeah. Yeah.
Watengwa ambao kiasi fulani kidogo walikuwa wameanza kusikika sikika kwa sababu nao walikuwa na movement zao pale na show zao Arusha wanafanya, wanazindua mashow, ma album yao wanazindua, wanatuita sisi tunaenda kusupport.
I remember. Tayari, walau kidogo. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni daraja kubwa watu kuweza kuona Dar es Salaam wasanii wa Kiarusha kupitia kikosi cha Mizinga pale Diamond Jubilee mwezi Septemba mwaka 2005.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa na ukaribu mkubwa sana, lakini baadaye sijui hata kitu gani kilikuja kutokea baada ya hizi movement. Sasa sisi kuwa tumeweka hii misingi, watu wengine wakaanza kuwachukua sasa wasanii labda na kuwa promote zaidi na nini, labda na wao wenyewe labda katika kimjini mjini, si unajua tena na hip hop labda mtu unavimba kichwa unataka ku disrespect.
Yeah. Yeah.
Tofauti ndizo zilianzia hapo, lakini nyuma na hapo ni watu ambao tulikuwa family moja, wana unaenda kwa washikaji, unaweza unakuwa nao ukiwa pande zao, mnafanya movement mbalimbali, wakija huku mageto wanafikia, tunafanya movement mbalimbali. Ilikuwa hivyo.
All right, so
Yeah. Ilitokea Kwaro, kuna dogo mmoja alikuwa ameleta miayusho maeneo ya Slipway, mtaka kunigonga na gari, mimi nikawafuata, vipi bwana, mbona mtaka kunigonga?
yeah.
Unyamwezi mwingi.
Okay.
Unyamwezi mwingi, mmetaka kunigonga jamaa, hata kuniambia please bro, inakuwaje? Mimi nikamzingua yule jamaa, alikuwa dereva alitaka kunigonga. Sasa end of the day najikuta namzingua yule jamaa, kumbe wale watu kwenye gari wananijua wote. Ah, bwana mbona mjomba pena kausha kausha.
Okay.
Sasa mbona mnanijua, mbona kataka kunigonga mjasema kitu? Yaani mimi namzingua ndo kumbe tunajuana. Kumbe mko mmekusudia mniue, si ndio?
Yeah.
Ah, bwana sio hivyo ni. Nikaiacha kuiacha, mtoto kumbe anatoka mitaa ya King'oko. King'oko by time kina Babu ndo ana rise sasa nao.
Kina Babu, yeah.
Kina Miraji, Miraji ni msanii wetu, kijana wetu, lakini sasa anataka kusimamisha clan ya home kwao King'oko.
Na Kakavoda. Yeah. Okay.
Yeah, King'oko sasa.
Umeona ehe.
But Miraji alikuwa ni rafiki yako sana.
Sana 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 sana.
And he's really hip hop, that guy. Na very supportive. Yeah.
Alinipigia yeye.
Bwana mimi niko Dodoma naingia town nasikia bwana vipi tena mbona matatizo na madogo, lakini mimi nimemwambia mkubwa mimi namjua itakuwa kuna uduanzi tu, mkubwa hawezi out of nowhere akaleta miusho.
Yeah.
Sema bwana si unajua sasa hivi bwana haya mambo tuachane nao, tukae HM tusquash ya mambo, tunataka kuingia kwenye system na nini, mbona tutulie, mbona mambo mazuri yanakuja, tushaaso sana bro.
Yeah.
Bwana kweli unaongea maneno mazuri. Tumekaa Bilias na wana nini, mafisi tuko tuna pesa kwa freestyle. Muda wote tukikaa sisi ni freestyle tu.
Yeah.
Yeah.
Piga piga ma freestyle yetu nini, kwa kuna madogo umekuja kama watatu wanne hivi na watu kama 7 8, bwana ndio huyu. Wana ni point mimi. Tumekaa washikaji kama watano sita hivi. Ndio huyu. Aro ndo wewe. Hebu simama. Kama ndo wewe ndo nani? Kwani vipi?
Unataka
Unajua wewe Sasa yule dogo ambao kaja kuni pinpoint mimi nikamkwida kwanza yule dogo. Mbele wale jamaa zako, kumbe wale wazee ujue.
Ukadili naye.
Yaani kuna wazee, kuna mabamsa, unaona umechukua ni bonge la tagi. Nikadili naye yule kwanza aloletea shazi. Nikamzingua pale pale mbele wale jamaa. Afu jamaa washapata story washikaji wote wengine watu watoto wa kumi. Bwana mkubwa anazinguliwa kule. Kwa wana wote wamekuja ili na reaction kuna nini kwani vipi sio?
Yeah.
Kwa hiyo mtu 30 zikawa pamoja.
Wazee nao kabidi kwanza kama wamedua.
Zikajaa mzee. Yeah.
Bwana vipi nyinyi mbona mmetoka tabia za kidwanza wenyewe wadogo zetu wametuvunjia si heshima afu discipline tu makofi nini si unajua bwana au kwa sababu baba zao washua nini na kutetea za kinyonge.
Yeah.
Hizi habari gani bwana mtazingona kweli ujue. Hao netu ujue lakini umetu disrespect ujue na sisi discipline tu hajapigwa mtu makofi tu.
Yeah. Yeah.
Sasa unataka kutabari gani kwa sababu
Yaani makofi hii akipigwa mtu hiyo yani.
kwa sababu kama kwenye system na sisi wenyewe tuna watoto kwenye system vile vile. Setani za kinyonge ujue unajua kikawa kimechafuka pale Bilias.
Yeah.
Unajua watu bwana mzee anangoka leo bwana. Kwa tagi hili mzee kaisha.
Okay.
Mchizi bwana kama vitu bogeni pasha chafuka hapa. Poa. Sasa tunabwaga wale wazee wana au kama jamaa anambia msimwache bwana si unajua ile. Tunatoka ile swazi mzee mmoja kaliko kidudi kacha kacha. Si unajua ile. Nikamwambia piga hapa itokee huku huku namfuata si unajua.
Yeah.
Mzee mwenyewe kadualo.
Unaona?
Mzee mzima.
Sema kala nini huyu?
Mimi bwana kalipuliza rafiki yangu. Si unajua wazee wameduaa unajua.
Yeah.
Yaani hawajai kutana na situation kama hiyo hapo faster faster.
Yeah.
Sisi tunabwaga unajua tata.
Lakini ndio mlikuwa mnaondoka mdogo
Ndio
Ndio
mdogo.
tunabwaga wewe.
mnaondoka hivyo.
Lufunyo afani amepiga simu. Babu vipi? Nimekaa koko bwana hapa. Da. Bwana kuna rundo la wasanii hapa. Wana wadisi kinoma. Umeshaelewa bwana yuko je, si yuko nani, si yuko nani Hadi mimi kwa sababu ndugu zangu nasikia uchungu nimeenda pembeni napiga simu.
Profesa sasa.
Yaani mnaongelewa vibaya Lufunyo na mind. Ile inakuwaje mbona hivi? Una tu anatumaini sisi tena. Jamaa vipi rafiki? Tumetuchokoza wenyewe. Mimi nataka kunigonga wenyewe. Nimemtia yule makofi aje niomba ataje apologize tena bado anataka kutisha kwa sababu ya system na nini na nini. Bwana kama barabara tu si unajua ile.
Yeah.
Yeah.
Muda huo Dudu Ba ameingia. Dudu Ba ameingia kwa sababu Chidi Benz.
Okay.
Benzino alizingua hapa Msasani Club kuna show Black August Wanyamwezi fulani sisi tulishirikiana nao.
Black August. Nakumbuka wale jamaa walikuja na ile mixtape yao.
Yeye akiwa underground kabisa akazingua zingua, mimi simjui nikamzingua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Baadaye tena tukakutana tena Bilkanas.
Yeah.
Niko na nako bado washikaji zangu kina Lodice, tumeenda Bilkanas, umeibuka na mabouncer nini? Bwana jamaa wanzingua ndo huyu bwana. Kaka mnasemaje bwana? Mmekuja ku revenge? Haya, revenge. Mbona ingilia huko natokea huko nazidi kuitana napigana simu, ikatokea balaa fulani.
Yeah.
Mimi nikajitia uchizi sasa, Wazaramu ushapanda kichwani, yule mtoto nikataka kumteka niondoke naye Chidi Benz.
Chidi.
Ewa. Nimemkwida naondoka naye huyu. Sasa yule Duba ndo kaja ni kama anataka kuamua. Kwa hiyo Duba kipindi kile imeshiba nini bonge la mtu nini?
Yeah.
Eh.
Oh bwana na mnani udogo hivi na hivi. Kina Jay na wasanii kibao. Mimi nikamwacha Chidi Benz nikamzinga Dudu Ba huyu.
Okay.
Nikawatimua akatoka nduki wale. Kutoka nduki, lakini mwisho wa siku story ikageuzwa ujue. Napigwa simu na watu wengine, maredio mengine nini bwana, oh nasikia umekimbizwa hivi na hivi. Jamani mbona situation on the ground haikuwa hivyo? Mbona vinavyotaka kuongea mviongelei?
Yeah.
Kwa sababu nyote si hamtupendi ndio maana mnaongea hivyo hao washikaji zenu. Kwa sasa kwenye majumuisho yale hasira, frustration, umeona shakula sana kitungi kikali usiku mkubwa ndio tukapiga ngoma.
Okay.
Pale natamani kwenye issue ya Solo pale, wakati tayari Solo ametekwa na nini, alafu as a family unakuja kujua kwamba da kumbe
Yeah.
Solo ndugu yangu.
ni ndugu yani, alafu tayari mmeshapiga lile tukio. Ilikuwaje hiyo moment pale?
Hiyo moment bwana ni nzito kidogo. Nilikuwa nimechill home hivi, amekuja dada mmoja wa makamu kidogo, kama Mungu kanikuta pale nje. Mimi nakaa Block 41, Neighborhood moja hiyo Kinondoni shamba na State huko. Marehemu mzee wangu anakaa huko na familia yake nyingine na nini, ndugu zangu wengine wapo huko.
Yeah.
Umeona? Sasa huyu dada amekuja anataka nimpeleke kwa marehemu mzee, na mzee yuko hai kipindi hiko. Bwana, mimi nimekuja hapa nimepasau kwa mzee Masudi, na nataka nisaidie niweze kufika. Mzee Masudi mzee wangu. Afu na mimi kama wiki mbili tatu siona naye kwa sababu tukae pamoja.
Yeah.
Nimepata feeling ya kwenda kumuona mzee. Kama poa tuweze ngoja nikupeleke. Home kabisa. Bwana, mzee wangu sijamuona siku nyingi. Mzee Masudi kimya yule mama. Kumbe mtume wake sio. Nino moja moja tunaongozana ga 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 ga.
Eh.
Mpaka tunafika pale kwa mshua marehemu sio bwana. Hodi karibu na mshua akatua na msuli wake hivi apige embassy yake. Salamu alaykum baba, shikamoo marhaba. Yule mama analia. Mshua vipi tena? Baba unakumbuka bwana ile swali nimekwambia, mjukuu wako amefanywa unyama, ujue na huyu Karama ndio amefanya kila kitu. Mzee ananijua. Ona sasa umaluni wako ubora dhuli. Utakuja kuua ndugu zako bwana. Watu wa mjuani bwana, Mari Jebi nyinyi mko wengi hamjuani. Mambo gani unafanya haya?
Yeah.
Unafanya nini wewe? Utakuja kuua ndugu zako bwana, mambo yako makameka nguvu haya fai.
Mm.
Bwana nilikuwa mdogo kama Bilitoni rafiki yangu.
Yaani umejipeleka mwenyewe sasa.
Huyu dada yako.
Yeah.
Baba yake huyu na baba yangu mimi, baba mmoja mama mmoja, baba yake huyu kaka yangu mimi. Wewe umempiga mjomba wako, umempiga mtoto dada yako. Bana sister kutokujua na nini na nini na nini ndo suluhisho pale na marehemu mzee. Mimi na sister pale dada Asia, mama Kisona dada Asia ndo kitu kimoja, na solo baadaye mjomba wangu ndo tukawa love hadi leo hii.
Mm.
Kwa mlipatana mkapata kuombana
Yeah.
Yeah, kifamilia, yeah.
radhi na nini. Alright. Hilo lilikuwa ni funzo pia na mimi nilipunguza kasi kidogo.
Yeah, kwamba ndo sana sana.
Kama ni ya kweli tunasema, kama ni ya uongo tunakanusha leo rasmi. Swala la Blue kwamba mlisema eti mlimtolea posa mumuoe, ilikuwa ni ya uongo, right?
Exaggerate. Blue katika wadogo zangu ambao na feel na wana respect, kinaweza kusema kibongo bongo katika wasanii wana heshima.
Ilikuwa imepandikiziwa. Yeah.
Blue anaweza akawa namba moja.
So that wasn't true.
Ni dogo ana heshima sana.
Yeah, of course.
Since day one hajawahi kufeki. Ana respect kubwa sana kwa wakubwa zake, kwa wadogo zake. Mimi nampenda mwanangu, tunaheshimiana tena mzaramu mwenzangu.
Mm.
Nimeshangaa tu out of nowhere magazeti ya Udaku kipindi kina nguvu sana.
Yeah.
Yeah.
Issue imetoka kwenye gazeti la Udaku. Tulilisui gazeti.
Kweli mlipeleka mahakamani?
Tulilisui gazeti.
Eh bana.
Lakini Blue kama Blue yeye hakutaka kuonyesha ushirikiano. Unajua mambo mengine kwenda front inataka moyo.
Aliamua kujichomoa mwenyewe. And he was a kid, by the way.
Alikuwa bado mdogo na nini, lakini tungepata support yake.
Alikuwa bado mdogo.
Tulikuwa tunachukua mpunga mrefu wa defamation.
Yeah, sure. Okay.
Tulikuwa tunachukua mpunga mrefu sana wa defamation.
All right.
Tushalisui gazeti, tushawapelekea mpaka nani summons ya kuita mahakamani.
Eh bana.
Yeah.
Kuna katika video kuna sehemu fulani ambayo ulikuwa unaonekana unaburuzwa, una kamba na gari.
Yeah. Maeneo ya Regent tulishoot ile.
Hivi nilikuwa tunataka kufahamu how was it kwa wakati ule? Walikuburuza kweli au kulikuwa kuna
Walituburuza kweli, unajua tulikuwa tunafanya sana mazoezi, tulikuwa vijana bado. Tufanya sana mazoezi, kwa siku mtu anafanya mazoezi mara 4, mara 5, yani tuna train.
ndio. Coco Beach pale ulikuwa yani amsha amsha.
Na pale pale home ndo dojo ilipo. Kwa hiyo kambini hapo hapo lazima utrain.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tuko fit, unaweza kufanya chochote yani. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa nimevutwa kweli kabisa, ni mazoezi. Nimevutwa kweli na ndio niona katika sikuchubuka, nilivaa spy coat kama umeona, nilikuwa nipiga kama spy coat.
Au kuchubuka ama ilikuwa koti fulani vile, okay.
Yeah. Sikuchubuka.
Kwa ile koti lilisaidia.
Koti lilisaidia ile.
Ila that was dangerous mwanangu.
Noma, yani noma, unavutwa unasikia mabega kama anataka kuchomoka.
Yeah.
Sema sasa sisi kikosi as kikosi ni watu ambao msingi wetu tunapenda kufanya vitu tofauti.
Sasa nini?
Na unajua sanaa, hata unaona sasa hivi sanaa yetu kama imeyumba hip hop kidogo, ubunifu umepungua.
Yeah. Yeah. Umepungua.
Umepungua.
Yeah.
Umeshaelewa? Sisi tulikuwa tunapenda kubuni, tufanye kitu tofauti yani.
Yeah. Yeah.
Tusimgeze Mnyamwezi, tusimgeze mtu yote yani. Hata Mnyamwezi mmoja akaona bwana hawa machizi gani hawa?
How?
Mbona hata hivi vitu sisi hatujafanya?
Yeah. Yeah.
Unaona kama ile kupiga piga watu jangwani, ile tulipiga Mbagala, kuna sehemu kama kuna jangwa hivyo anachimba chimba mchanga. Ndio ile maninja inaanza, nimempangusha, nimemtupa.
Yeah.
Kwa hiyo tunataka tufanye kitu tofauti.
Locations zilikuwa nyingi sana.
Location nyingi alafu vitu tofauti tofauti yani.
Kama movie. Yeah.
Piga makelele hata nikifa sasa hivi, mziki wangu shajitosha, utakobaki milele na milele.